Inua mikono yako juu. Sema, Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umenipenda, umenifunulia mengi. Najua hakika hata jioni ya leo unalo jambo kwa ajili yangu. Nipe moyo wa utayari na ujasiri wa kuyachukua haya jinsi yalivyo. Kwa jina la Yesu, nakataa uoga, nakataa hofu, na sasa nauvaa ujasiri utokao kwako kwa utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Unaweza kuketi na Mungu akubariki sana. Unaweza kuketi na Mungu akubariki sana. Tumeshaona vitu vingi sana juu ya Roho Mtakatifu. Lakini nataka nianze kwa kusema haya. Naomba unisikilize kuanzia mwanzo. Achana na biashara nyingine yoyote. Kwamba hatui wa Kristo kwa sababu tumeamua kuwa Wakristo. Tunakuwa Wakristo kwa sababu Roho wa Mungu anatufanya kuwa Wakristo. Sasa hili nataka unisikize vizuri hapo. Kwa sababu sasa hivi hata kwenye mitandao imetokea tu kwenye huko mitandao huko, na mimi sio mtaalamu sana mitandao, mimi sio sana. Hata Facebook ni mimi sijui mambo mengi sana ya mtandao. Lakini imehappen tu kwamba nikaingia mahala nikakutana na mtandao, alafu wanaposti vitu vya kijinga sana kuhusu Ukristo. Na nimefurahi sana, nimefurahi sana. Yaani kama kuna kitu Mungu amenifanyia kingine kizuri ni hicho cha kuniingiza huko. Sasa hivi wanajadili kuniblock na kunitoa kwenye huo mjadala. Wamemposti mtu mmoja anajiita mchungaji, kwamba yeye alikuwa ni mchungaji na anasema amesoma theology, si Bible school iko Singida, si nyingine iko Nzega. Alafu huyo mtu anasema sasa wakati anasoma Biblia kwamba kwenye Biblia kuna maandiko yanakuongoza kuwa Muislamu. Alo, alo, alo. Haki kabisa, ukiingia mle ukajua ni mimi nayeandika yale mambo, hata wewe utaniogopa. Unajua, wakasema huyu anayeandika mtoweni, huyu sio Mkristo, huyu ni Muislamu, kageuka. Hawaamini kama mimi ni Mkristo, hawaamini. Fortunately, ni mimi nina msahafu nyumbani kwangu. Sijasema ukasome na wewe msahafu. Biblia yenyewe hujamaliza. Sawa sawa. Kuna mtu mmoja aliwahi kuja hapa anaitwa Ramadhani. Alikuwa ni Muislamu. Mke wake akaja kusali hapa. Akaja hapa akanieleza matatizo ya mume wake. Mume wake alikuwa Uganda. Alikuwa anaumwa tu muda wote. Nikamwambia mwambie asafiri aje hapa. Yule jamaa akasafiri kutoka Uganda akaja. Ukumbuke ni mtoto wa shekhe. Ni Muislamu, anajua. Alafu ni mtoto wa shekhe. Akaja hapa. Nikasema naye, akakubali kuokoka na akapona hapo hapo. Akapona hapo hapo. Na ni mzima mpaka kesho. Alafu nikamwambia bwana, mimi nina hiki kitabu hiki. Akasema vizuri sana. Akaanza kunionyesha mistari Concord mle ndani. Akanionyesha mistari Concord, kuna mistari Concord mle ndani. Unajua kwenye Qurani Yesu ametajwa, hata Maria ametajwa mara nyingi kuliko Muhammad. Huyu Muhammad yule Mo. Kwanza yule ni Mudi. Hajatajwa mara nyingi. Katajwa kidogo sana. Ila kuna maandiko. Ila juzi, tangia juzi sijapata muda wa kukaa huko, I'm busy. Si ndio? Sijapata muda. Nimechungulia leo kidogo afu nikacheka nikafunga. Nimeona mjadala wao nikafunga. Yule mchungaji anasema wazi kabisa kwamba Biblia imemfanya yeye awe Muislamu. Sasa nilivyokataa nikaandika hapa nikasema huyu ni tapeli wa kawaida. Niliandika kabisa huyu ni tapeli wa kawaida na wadanganya. Lakini ukweli huu hapa nikashuka. Sasa nikashuka, niliandika hapa. Niliandika waraka. Kaandika.
Waraka kweli kweli. Waraka ni mrefu kushinda wa Tesaloniki. Nikauachilia huko. Wakasoma, mmoja akakurupuka akaja na maandiko yake. Ametoa kwenye Walawi, ametoa kwenye Torati na nini. Nikayapindua hayo alinisaidia. Mimi nikwambie ukweli, kwa mtu anayesoma Biblia, kwa mfano mimi, ukija na maandiko unakuwa umenikumbusha. Unanisaidia kweli. Mimi naanza na hayo hayo. Usitafuti mapya. Mimi najua utayakosea tu. Najua tu utayakosea. No matter what utayakosea, lazima uwe mtaalamu sana. Nikaanza naye hapo. Kama Mungu akitupa neema. Na nataka tujue kwa nini kuomba na kwa nini watu hawaombi kesho. Leo ndo nimepata majibu kwa nini watu hawaombi. Na wana sababu nzuri sana. Hata mimi iliwahi kunitokea. So njoo utasikia kesho. Alafu kesho ndo tutajua tunapoomba hivi huwa tunafanyaje. Unapoomba pale nini kinatokeaga pale? Now you will come to know tomorrow. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema hallelujah. Na kesho ndo tutajua Mungu anaweza kufanya kitu duniani yeye kama yeye au hawezi, tutajua. Sawa sawa? Hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu. There's no way you can be a Christian bila Roho Mtakatifu. Actually, unakuwa Mkristo sio kwa sababu ya jina na sio kwa sababu ya dini. Tunaposema huyu ni Mkristo, hatumaanishi wewe ni wa dini ya Kikristo. Tunamaanisha wewe ni mfuasi wa Kristo. Na unapokuwa mfuasi wa Kristo, ni lazima kwanza uwe mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo tunaposema ni Mkristo, tunamaanisha mmilikiwa na Kristo, mtu anayemilikiwa na Kristo. Anamilikiwa na Kristo. Sasa nisikilize. Hilo neno Kristo, kwanza kwa taarifa yako, siku ambapo Mariamu anamzaa Yesu hakumzaa Kristo. Sawa sawa? Tuanzie hapo. Yesu hajawahi kuzaa Kristo, Yesu Kristo. Yaani Mariamu. Mariamu alimzaa Yesu. Sawa sawa? Naomba ufungue kwenye Wafilipi sura ya 2, tuanzie mstari wa 5 pale. Alafu tutakwenda huko mbele tutaona mambo fulani fulani. Always nitawakumbusha Biblia inakuwa governed na lugha na kanuni. Angalia lugha. Amesema kwa hiyo tena. Kama ni tena, na maana kuna kitu kiliwahi kuwepo. Sawa sawa? Kuna kitu kimewahi kuwepo, sasa tena. Tuendelee sasa hapo. Kwa hiyo tena.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Sasa hii imekuja mno. Ina maana kushinda alivyokuwa before. Sawa sawa? Twende.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu
Akamkirimia jina lipitalo kila, inatosha. Akamkirimia jina lipitalo kila, baada ya nini? Baada ya kazi. Sema baada ya kazi. Baada ya nini? Baada ya kazi. Sasa unaweza ukajua hili jina alilopewa hapa ndio tunaliita Kristo, sio Yesu. Jina Yesu alipewa kabla hajazaliwa duniani. Alisema utazaa mtoto mwanamume na utamuita nani jina lake? Yesu. Maana yake ndiye atakayeokoa watu na nini? Na dhambi zao. Lakini Isaya nabii yeye aliona Kristo kabla ya unabii kwa Mariamu, kabla malaika hajasema na Mariamu. Yeye nabii Isaya aliona mwisho wa jambo kabla wa jambo kuanza. Akasema tazama tumepewa, sio tutapewa. Akajiweka kwenye sinema na yeye. I love that prophet. Isaya anasema tazama tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme uko begani mwake, sio utakuwa. Anasema utakuwa begani mwake, si ndio? Utakuwa begani mwake. Ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Sasa jina Kristo maana yake ni mpakwa mafuta, the anointed one. You can write down.
Sawa sawa? Kwa unapoitwa Mkristo maana yake mpakwa mafuta. Si mnanielewa hapo? Achana na ile ya Ukristo ya dini ile. Ile unaenda andisha mpiga kura dini Mkristo. Achana na ile. Achana na ile ya kisiasa. Nazungumzia Ukristo kwa maana ya maisha halisi. Kwa hiyo Mkristo, unapoitwa Mkristo maana yake ni mpakwa mafuta. Na nifuate vizuri. Maana yake ni mpakwa mafuta. Na mpakwa mafuta maana yake ni mtu aliyebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yaani mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Huyu ndio Mkristo. Yaani mpakwa mafuta. Kwa hiyo yule anaitwa Yesu Kristo na wewe unaitwa Mkristo. Maana yake mpakwa mafuta kama yeye. Kwa hauwi mpakwa mafuta kwa sababu umemkiri tu Yesu. Unakuwa mpakwa mafuta sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Unakuwa Mkristo kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kwa hiyo ndio maana tunamhitaji Roho wa Mungu ili kuwa halisi na hilo jina. Tunapoitwa Wakristo lazima tuonyeshe utofauti wetu na watu wa dini wa kawaida ya Kikristo. Lazima tofauti uwepo. You have to show the difference. Kwamba I'm different. Mimi ni tofauti na wale wenye majina ya dini. Yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa? So ni muhimu sana unapokuwa umemkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako kuhakikisha kwa bidii iwayo yote na kwa kiu kubwa kwamba unajazwa Roho Mtakatifu. Hakuna ushindi wowote utakaopata katika maisha haya bila kujazwa Roho Mtakatifu. Maombi kwa mfano maombi. Hebu niwekee ile Warumi 8:26 haraka hapo. Tusome Warumi 8:26. Let's look at this. Hakuna mwanadamu duniani juu ya ardhi hii anayejua kuomba. Hayuko anayejua kuomba hata mmoja. Hata mimi sijui kuomba. Hakuna mtaalamu wa maombi, hakuna anayejua kuomba. Na hili ndio tatizo limetokea hapa. Sababu maombi lazima uwe ni mfumo wa maisha. Na kesho nitakufafanulia vizuri zaidi. Nisije nikachepuka nikaenda huko. Lakini kama hujui kuomba ikupasavyo, ina maana matokeo uliyostahili huwezi kuyapata. Ndio maana watu wengi sana wanaomba bila mastahili, hawastahili. Kwa sababu gani? Watu hawajui kuomba. Watu hawajui kuomba. Watu wengi hawajui kuomba. Actually kila mtu hajui kuomba. Kwa unawezaje ukajua kuomba? Ni pale tu unapokuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu kwenye maombi. Basi. Kwa sababu yeye ndo anatusaidia kwamba this is the way we go. Anaanza kuomba kupitia sisi. Sasa whether anatumia lugha yoyote, lakini awe ni yeye. Awe ni yeye. Na maombi yoyote ambayo yanavuviwa na Roho Mtakatifu kutokea ndani ya mtu huwa hayazuiliwi na chochote. Hayakwami popote na majibu yake ni dhahiri. Haleluya. Na ndio maana ni muhimu sana kanisa kuomba. Maisha ya maombi ni muhimu sana. I will show you tomorrow. Kwa sababu kuomba kwa akili ya kawaida lazima utunge sentence, si ndio? Nani anaitunga hiyo sentence? Si ni mimi mwenyewe. Kwa mimi ndo naamua sasa natunga sentence hii. Zamani kabla sijajua kuomba, Mkristo tu, kijana tu kanisani ambaye sina Roho Mtakatifu, lakini niko kanisani na ninabidii kwenda kanisani. Mimi nilikuwa nahudhuria mpaka mazoezi ya kwaya, kuonyesha nilikuwa mwaminifu. Ibada zote za katikati nahudhuria na mazoezi ya kwaya. Sio, mnanielewa? Nilikuwa mpaka kwaya nzima ikawa rafiki zangu. Kwaya ikawa rafiki yangu. Maana ni member, kila siku nipo kwenye mazoezi yao.
Nilikuwa napenda uimbaji, yes. Lakini sasa nikiwa sina mahala pengine pa kwenda. Kazini, nyumbani, church. Kazini, nyumbani, church. Kwa hiyo leo unauliza kabisa mna mazoezi lini siku fulani. Najua ratiba ya kwaya. Kwa hiyo ikiwa napiga mazoezi nipo. Lakini nilikuwa sijui kuomba na sijajazwa Roho Mtakatifu. Jamaa mmoja anaitwa Paulo alikuwa muuza machungwa, anatembeza kile kitolori. Huyo jamaa hamis midweek service, ibada za katikati ya maombi yupo, ya mafundisho yupo. Lakini kuna kitu kimoja nikaja kugundua, kwa nini watu hawavuki wala hawafanikiwi. Yaani huko ndani ya kanisa miaka na maisha yako hayabadiliki. Si mnanielewa? So lazima kuomba kupata majibu. Lakini ili upate majibu lazima maombi yawe yamefika yanapotakiwa kufika. Hiyo jamani, nakupa hoja tu fupi fupi. Ili upate majibu sahihi lazima kwanza umeomba maombi sahihi na yawe yamefika yanakotakiwa kufanya nini? Kufika. Maombi mengi ambayo mnaita na maombi huwa sio sahihi, alafu huwa hayafiki yanakotakiwa kufika. Sio sahihi kwa sababu yanatungwa na akili ya kawaida kwa utashi wako na mwelekeo wako unaotaka wewe. Inawezekana ni ubinafsi wako au tamaa yako ya unachokitaka. Moja. Pili, hayafiki kwa sababu sio sahihi. Lakini mbili, hayana msaada wa Roho Mtakatifu. Hayatokani na Roho Mtakatifu, hayawezi kuwa maombi sahihi hata siku moja. Hata siku moja. Maombi yoyote ambayo sio yanayotokana na Roho Mtakatifu sio sahihi hata siku moja. Kwa hiyo watu wengi hawaombi ipasavyo, wanaomba wanavyojisikia. Na hatukuitwa kuomba tunavyojisikia, kwa sababu maombi yana kazi yake. Kazi ya maombi haiwezi kufanyika mpaka umeomba kwa usahihi. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Kwa ukiomba kwa usahihi, vile ipasavyo kuomba, lazima hayo maombi yanatokana na Roho Mtakatifu akae ndani yako, na lazima yalete majibu hayo maombi. Haijalishi siku ngapi, lakini majibu yatakuja. Na kwa taarifa yako, let me tell you one thing. Maombi hayachukui muda mrefu kuleta majibu. Hayachukui muda mrefu kuleta majibu. Nitakwambia ambacho kinatakiwa kesho, na nitakwambia unatakiwa utumie muda mrefu kufanya nini ili maombi yawe mafupi na yalete majibu. Si mnanielewa? Mnanielewa wapendwa? Kwa hiyo la muhimu hapa ni nani? Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Sema tena. Nasema sema tena. Nataka tuangalie tena kitu muhimu sana hapa. Kidogo tu. Hebu fungua Mathayo 1:18. Kuna sentensi imenipa shida sana hapa. Soma hilo andiko sawa wakiwa wanasikiliza.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Aha.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Aha. Wote mmeelewa? Hilo jambo linawezekana? Kwamba umemposa mwanamke alafu hamjakaribiana, alafu anakuwa mjamzito. Just like that, anakuwa tu mjamzito. Alafu ni bikira. Kumbuka ni bikira. Huyo binti ni namna gani? Lakini ana mimba. Inawezekana hilo jambo? Tuwe wa kweli, inawezekana? Sema haliwezekani kabisa. Hebu sema hivyo. Hata mimi nasema haliwezekani, lakini ilitokea au haikutokea? Sasa kama Mungu anaweza akaweka mimba ndani ya mwanamke bila huyu mwanamke kukutana na mwanamume yeyote, Mungu anashindwa nini ndani ya maisha yako? Ulishawahi kuwaza hicho kitu? Kama mimba, fikiria mimba, msichana bikira anapata mimba. Bikira, mnaelewa hicho wote, si ndio? Let's be true here, tuwe wa kweli. Tunajifunza hapa maneno, si ndio? Huyu binti ni bikira, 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 lakini anajikuta ana mimba. Unajua, what I know ni kwamba kama Mungu asingesema na Mariamu, Wazi wazi akaisikia sauti ya Mungu kabisa, audible voice. Mariamu angejiua. Hiyo kitu haiwezekani. Alafu Yusuf hakuambiwa, hakuwa na taarifa. Mungu aliongea na mhusika kwanza, Mariamu tu, akaisikia, alafu akapata mimba. Yusufu alivyoshtuka huyu ni mjamzito, Biblia inasema kwa sababu ni mwenye haki hakutaka kutangaza, mnaona huyu malaya ana mimba. No, akasema, Biblia inasema akaamua kumwacha kimya kimya. Mtu mstaarabu sana. Lakini Mungu akaiona kwamba jamaa anachomoka, akamfuata akasema, wala usikimbie, hili jambo sio la uzinzi, wala ni mimi. Ni mimi nimeyafanya haya kwa makusudi yangu. Sasa tulia. Kama Mungu anaweza kufanya jambo hilo likatokea. Unajua, ngoja niwaambieni, tukizungumza habari ya Sara kuwa mtu mzima na kupata mimba, tuachane nayo hiyo, tuachane nayo, maana wengine hawajawahi kuwa watu wazima, kwa hawezi kuelewa. Lakini hii kwenye bikira huku wote wamepita, wanaelewa. Imagine, unajua kuna vitu ukisoma kama story tu ya ajabu ajabu. Huyu binti ni bikira, hajakutana na mwanaume yeyote, lakini Mungu amekuja amemwambia kwa neno langu mimba unapokea. Alafu anapata mimba, anakuwa mjamzito kweli kabisa, mpaka anazaa mtoto. Bikira anazaa mtoto bikira, sio jambo jepesi. Mnawahi ulio kama hala ukatafakari, au imebaki ni wimbo tu, imebaki wimbo tu. Lakini ukirezo ni vizuri kwa mtu mwenye akili nzuri, akaa chini akatafakari, hii kitu inawezekanaje? Akaivuta. Kila mtu anajua nini maana ya bikira, si ndio? Alafu huyu bikira ni mjamzito, amepata mimba, na Biblia inasema kwa uwezo wa Mungu. So kama Mungu ana uwezo huo, kitu gani kinashindikana kwa Mungu ndani ya maisha yetu? If kama tukiwa serious na Mungu, kama tukiwa serious jioni ya leo, yani it doesn't take time. Haituhitaji kusema kumpa Mungu nao Mungu tunakupa miezi mitatu mingapi, no, no. Just a second, in a fraction of a second, hivi pap, kitu kinatokea. Sawa sawa. Je, Mungu alivyomwambia usio na wasiwasi, kwa uwezo utapata mimba, ilichukua muda? Alisema afanye mazoezi fulani? It just happened. Mimi huwa natafakari vitu. Mimi ni kidogo huwa ni thinker, natafakari vitu. Sichukuli vitu kirahisi rahisi hivi. Kama huyu Mungu alitamka neno, akaachilia kitoto kikaumbika ndani ya tumbo la mwanamke, huyu mwanamke akawa na mimba, akazaa mtoto, Mungu hawezi kushindwa kitu chochote ndani ya maisha yangu. Hilo andiko liliniponya ugonjwa. Nilienda siku moja hospitali, I was feeling bad. Nikaenda hospitali, diagnosis ikafanyika. Simple diagnosis. Ile hospitali walioniambia hivyo, nikasema aka hospitali kadogo. Wakaniambia si figo imefanya nini na nini. Mimi hapa, mimi mnaniona hapa. Na ngoja niwaambie kitu sijawahi kuambia. Mimi nilishapewa muda wa kuishi. Yes, niliwahi kupewa muda wa kuishi miaka mitatu nyuma hapo. Nilipewa muda wa kuishi kwamba miaka miwili haipiti naondoka duniani mimi. Kabisa. Nikatoka hospitali nikaenda hospitali nyingine. Wakapima, yule daktari aliinuka macho, alisoma, akainua macho akaniangalia, akasema unafanya kazi gani? Nikasema mimi mchungaji. Akasema da, labda itabidi uombe sana. Nikasema wala sitaomba sana. Nilimwambia hivyo hivyo. Walikuwa wamekaa wawili. Nikamwambia wala sitaomba sana. Koko la embe ndani kuna mdudu, unakula embe zima juu. Kwenye koko kuna mdudu. Kaingiaje na ameishije? Kama muujiza huo wa mdudu anakaa kwenye koko la embe alijatoboka, then inawezekana kwako pia. Hapo ndipo utajua Mungu ni Mungu wa miujiza. Sawa sawa? Na leo ninasikia ndani yangu kama watu wanakwenda kupona wengi sana. Ndio maana unaona leo sina spidi, kwa sababu ninajua Roho wa Mungu kuna kitu anataka kufanya. Kwanza simameni.
Inua mkono wako juu kama umeweza kupiga magoti, piga magoti for do it. Lakini concentrate na ninachokuongoza. Ninachokwenda kukuongoza jioni ya leo, kiseme kutoka ndani. Kutoka ndani. Na umaanishe. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Nina kiu na wewe. Nina uhitaji na wewe. Ninasihi neema yako ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Unijaze na Roho wako. Unijaze na Roho wako. Jioni ya leo ikawe ni ya historia ya utofauti ndani ya maisha yangu. Ninakataa kuwa wa kawaida. Ninakataa kuwa wa kawaida. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Njoo ndani yangu. Njoo ndani yangu. Njoo ndani yangu. Njoo ndani yangu. Furika ndani yangu. Unijaze na uwepo wako. Unijaze na uwepo wako. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Maanisha kumuita Roho Mtakatifu. Anakuja ndani yako. Anza kuomba, anza kumuomba, anakuja ndani yako. Unapokea ndani yako, unapokea ndani yako. Usiwe mstaarabu. Acha kuwa mstaarabu. Unapokea ndani yako ujazo wa Roho Mtakatifu. Unapokea ndani yako. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea, jiachie. Acha afanye anachotaka. Acha afanye, vitu vinafumuka. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. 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 Pokea, pokea, pokea.